Au dimension ya pili ni malango ya kuzimu. Sema malango ya kuzimu. Yesu akamwambia Petro, ya mwamba huu kanisa langu litajengwa, wala malango ya kuzimu hayatoliweza. Yanaweza yakawa kwa namna mbalimbali. Haya malango yanaweza yakawa kwa njia ya vitu, unaona, magonjwa, inaweza likawa lango la kuzimu. Ukisoma kitabu cha Isaya 38:10,
Isaya 38:10 unasema, nalisema katika ustawi wa siku zangu,
ndiyo huyu ni mfalme Hezekia anasema, nalisema katika siku za ustawi wangu.
nitakwenda kuingia malango ya kuzimu.
Anaenda wapi? Malango ya kuzimu. Kufanya nini? Endelea.
Nimenyimwa mabaki ya miaka yangu.
Oh, anaingia katika malango ya kuzimu kwa sababu kuna kitu amenyimwa katika nini? Mabaki ya miaka yake. So malango ya kuzimu ni malango ambayo yanatoa uharibifu, yanaiba vitu vyema kutoka kwa watu wa Mungu. Haleluya, haleluya. So kama sisi ni malango, lazima tutambue malango mengine yakoje na yanafanyaje, kwa sababu kuna uhusiano kati ya lango na lango. Haleluya. Kuna uhusiano kati ya lango na nini? Hata kama mzigo upo dukani leo, duka linafungwa, lakini ule mzigo siku ukitakiwa uende sehemu nyingine au mteja akaja akanunua, itabidi utoke katika ile lango uingie katika lango lingine. Haleluya. So kama wewe ni lango pia, manake una uwezo wa kuruhusu vitu aidha vizuri au vibaya kwenye maisha yako. So Hezekia anasema katika mabaki ya siku zangu ninaona kuna kitu kina miss, kuna kitu kimepungua, lazima nisimame niende nikachukue mabaki ya siku zangu. Haiwezekani. Sikiliza, alipewa unabii na nabii Isaya. Tena neno Biblia inasema Mungu akamwambia Isaya, nenda kamwambie Hezekia. That was a word of prophecy. Ilikuwa neno la kinabii tu. Haleluya. Inakuja hapa. Kuna siku au kuna mabaki ya miaka yalikuwa yapo kuzimu. So God know, Mungu anajua kuna kitu umeibiwa kwenye maisha yako. Mungu anajua kuna kitu fulani unadhulumiwa kwenye maisha yako. Mungu anajua kuna kitu fulani unaonewa kwenye maisha yako. But you have to understand kimekwenda wapi. So Hezekia kweli alisema, Isaya nabii mtu wa Mungu umeniletea this information, but what is the source? Hallelujah. So Hezekia akaingia katika malango ya kuzimu kwenda kuchukua vitu vilivyoibiwa kwenye maisha yake. So haya malango yanaweza yakabeba vitu vingi sana. Ukisoma kitabu cha Isaya 45:1-2 pale, kuna vitu vimefichwa katika malango, kuna mali zimefichwa katika malango. Usipojua namna ya kujiconnect na kutafuta vitu vyako katika malango, utapoteza vitu vingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Soma Isaya 45 mstari wa kwanza hadi wa pili.
Nasema, haya ndiyo Bwana amwambiao Koreshi masihi wake,
Yes. Mungu anamwambia Masihi mpakwa mafuta.
ambaye nimemshika mkono wake wa kuume ili kutiisha mataifa mbele yake, nami nitalegeza viuno vya wafalme,
Ndio. Sikiliza, Biblia inaanza kwanza. Huyu mtu alikuwa Koreshi Masihi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati li neno laandikwa, huyu mtu alikuwa ni Koreshi Masihi, manake ni mtu wa Mungu. Lakini yet bado kuna vitu vilikuwa katika malango ambavyo alikuwa vimiliki. Kuna afya yake ilikuwa katika malango bado haimiliki. Kuna pesa zake zilikuwa katika malango fulani, lakini bado hazipo kwake. Endelea.
ili kutiisha mataifa mbele yake.
Ndio.
Nami nitalegeza viuno vya wafalme
Nitalegeza viuno vya wafalme
ili kufungua milango mbele yake,
ili kufungua milango mbele yake,
hata malango hayatafungwa.
hata malango hayatafungwa.
Nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipoparuza.
Ndio. Ndio.
Nitavunja vipande vipande milango ya shaba na kukatakata mapingo ya chuma.
Yes. Na kukatakata mapingo ya chuma. So tunakuja kutambua kuna vitu vilikuwa katika malango ya Koreshi Masihi wa Mungu, lakini ilihitajika nguvu ya ziada kwenda kuvikomboa, kwenda kuvichukua mahali pasiri.
Kwenda kuvitoa katika malango fulani kuyaingiza katika malango yake. So Yesu anamwambia Petro, wewe ndiwe Petro na juu yako nitalijenga kanisa, wala malango ya kuzimu hayataliweza. Kwa nini vitu vyetu vipo katika malango ya kuzimu? Ni kwa sababu kuna eneo malango hayo yametuzidi. Haleluya. Ni kwa sababu katika maeneo fulani hayo malango yametuzidi nguvu. Haleluya. So tunahitaji nguvu ya kupambana nayo. Na hii nguvu Yesu aliiweka ndani ya kanisa. Sema ndani ya kanisa.